Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18. Ni majira mapya Mungu anakufundisha na anatamani kwenye maombi haya ya shukurani tukachimbue visima. Bwana Yesu asifiwe. Tukachimbue visima ambavyo vilifukiwa. Mungu anaongea na mtu and this is a prophetic day. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kabisa Roho amekuhudumia wakati una praise na kuworship. God is good all times. Msomaji wangu nipeleke hapo.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18. Nitasoma.
Yes.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuja kugundua kwamba baba yake alichimba visima. Amina. Na alipochimba visima, muhula wake ulipopita, kuna maadui wakaja wakavifukia vile visima. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini Mungu anakufundisha? Kuna biashara ulishawahi kuzijaribu. Kuna vitu ulishawahi kuvijaribu, kitendo kwamba vilishindikana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Ndio maana nasisitiza watu wa vyombo pia kuomba. Hallelujah. God is good. Isaka alijua kabisa vile visima vita operate na majina yao. Amina. Kila jina la kisima lilikuwa lina maana yake, na walivyovifukia operations za vile visima ilikuwa iko seized na majina yake yalikuwa meaningless. Na ndio maana Biblia inasema alipovifukua vile visima alivirudishia tena majina yake. Watu wengi katikati yetu ikishindikana biashara ya chakula hawabadilishi tu biashara, wanabadilisha mpaka jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. When you fail to hear God, you fail to have visions. Ukishindwa kumsikia Mungu, maono yako utayadoubt. Ni kitu kibaya sana doubt na faith zikiongea pamoja, hautatekeleza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipindi cha maisha ambapo doubt na faith zinaongea. Imani inakwambia chukua hatua, lakini doubt inakukumbusha ulivyoshindwa. Doubt inakwambia what if you fail again? What if you embarrass yourself again kama awamu iliyopita? Kwa hiyo upo katika kipindi ambacho doubt na faith zinaongea pamoja. Na mara nyingi kipindi kama hicho mtu anaongea neno hili, sijui cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui cha kufanya, yani I feel stranded kwa sababu natamani nifanye, lakini pia na ndani yangu nawaza kama nikishindwa itakuwaje. Na labda ni vipindi ambavyo vinawasonga watu wengi majira mapya. Natamani nikwambie kitu, majira yanapobadilika Mungu anatembea na mthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Majira yanapobadilika, muulize kaka Ashley kama alipotunga nyimbo alijua kwamba ile nyimbo itakuwa ibada kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time unakuwa haujui, si ndio? Inakuwa ni uthubutu kutokana na majira mapya. Majira yoyote mapya Mungu anatembea na mthubutu. Na majira mapya doubt inapiga sana kelele ili usithubutu. God is good. Injili inaeleweka leo? Unanielewa mtakatifu? Mungu anatafuta watu ambao watathubutu kufanya kitu, wasi calculate how much sacrifice they will pay. Shida ni kwamba we are not ready to sacrifice. How many nights are you ready to sacrifice so that you can hear God speak? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako tayari kusacrifice usingizi ili tu Mungu aongee, ili Mungu umsikie Mungu? Mara nyingi unaambiwa kibinadamu funga siku 3 ataongea, na yeye aongei. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipanda mlima Sinai, Biblia inasema siku 6 Mungu hajaja. Lakini kupanda kwake mlima Sinai aliambiwa na Mungu. Aliambiwa njoo katika mlima Sinai nitaongea na wewe. Katika hali ya kibinadamu unategemea nikifika tu Sinai nitakuta wingu linapiga radi, nitaingia nimkute Mungu. But God kept Moses waiting for 6 days. Mungu alimwacha Moses pale siku 6 anangoja. What is the meaning of those 6 days? It was the preparation. Yalikuwa ni maandalizi ya moyo wa Musa. Maandalizi ya moyo wa Musa maana yake nini? If you can wait, you really love. Umenielewa mtakatifu? Ukiweza kungoja kweli unapenda, lakini ukishindwa kungoja ni kigezo kwamba kile unachokitarajia haujakipenda, una shauku nacho. God is good all the times.
If you are waiting, you are loving. Naomba ufungue pamoja na mimi Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 mstari wa 19. Zaburi ya 105 mstari wa 19.
Kitabu cha Zaburi sura ya 105 mstari wa 19.
Amen.
Nitasoma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa kuwadia neno lake, maana yake hata wakati wa kuwadia kile Mungu alichokipanda ndani yake. Yaani wakati wa kile kilichopandwa ndani yako ulipowadia, yani wakati ulipofika, maana yake tunategemea manifestation, sio majaribu. Lakini wengi wanafikiri kwamba kipindi cha neno kuwadia litaanza kutokea pale pale. No, baada ya neno kuwadia, kipindi kikishafunguliwa, majira mapya yakifunguliwa, lazima kuna vitu vitakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwadia neno lake ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuongea na watu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. God wants to dwell in you individually. Kama unataka mkumbo wa kanisa ndio upate uwepo wa Mungu, utaupata Jumapili peke yake. Lakini kama unautaka uwepo wa Mungu muda wowote, utaupata, kwa sababu sasa hizi majira haya Mungu ana kiu na wanadamu kuliko wanadamu walivyo na kiu naye. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusimamiwa na damu ya Yesu. Amina. Jifunze kusimamiwa na damu. Damu ya Yesu ikikusimamia, utamsikia Yesu akiongea. Mara nyingi hatumsikii Yesu akiongea, sio kama aongei, anaongea, lakini anaongea tukiwa nje ya nafasi. Akiongea ukiwa nje ya nafasi humsikii. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikuwa unajua kabisa usiku wa leo something will happen kwa jinsi nilivyoomba, lakini still something may happen and you may not see. Ama a dream may come and you may not see, kwa sababu umeonyeshwa maono ukiwa hauko ndani ya nafasi. Mungu anaonyesha, anaongea na anaishi na watu, lakini wanaomuona ni walio ndani ya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambacho wanakisikia ndani wameshakigusa hata 0.5? Ni wangapi ambacho wanakisikia Mungu alichowaitia? Watakatifu, Mungu alichokuitia ukishakianza lazima akuongeleshe. Hawezi kukuacha ukamserve blindly. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za mwanzo za kutumika zinaitwa blind serving. Ni kweli zipo, lakini baada ya blind serving lazima Mungu ataanza kuongea na utamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliachilia blind serving? Kumbuka alipokuwa anamponya Bartolomayo kipofu yule, ilikuwa ndio safari yake ya mwisho. Pale alipopita hakupita tena. Akupita tena mtaa ule wa Yeriko. Alikuwa anapita pale, na usizani toka mara ya kwanza yule kipofu alivyokuwa anaita Yesu akusikia. Maana Yesu anasikia na sikio la ndani la kiroho na la nje. Kwa hiyo alipokuwa anapiga kelele alikuwa anamsikia. Na Biblia ilimuitaje Bartolomayo? Inamuita muombaji kipofu. Maana yake alikuwa anaomba lakini alikuwa aoni, lakini aliendelea kuomba kwa sababu alijua Yesu mwana wa Daudi yupo hapa. Na hakumuita tu Yesu, alimuita jina la kiagano, akamuita Son of David, have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini alimuita jina la kiagano? Kwa sababu alijua kutokana na kilicho ndani ya Yesu na majira yaliyopo ni haki yangu kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na haya majira, nisipopiga kelele, anapopita Yeriko ndio anaenda Yerusalemu. Akisulubiwa hatafika tena Yeriko. Atakaa Yerusalemu siku 40 na ataondoka. I may never see him again. Son of David, have mercy on me. Labda upo hapa na kuna njia Yesu anapita, hata irudia hiyo njia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata atakaporudi ukikutana naye Yerusalemu ni kwa namna nyingine, lakini sio kwenye ujio wa kukufungua jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wakati huu, ni leo anakufungua jicho, you have to cry today, Son of David, have mercy on me. Yesu, nionyeshe leo huruma yako. Ninasikia tu kuna kuona, kuna kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tukiwaambia kuhusu kuona kiroho wanashangaa. Hivi haya mambo yapo kweli? Kwamba unaweza ukaonyeshwa, unaweza ukasemeshwa. Ukisema Mungu kasema, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema Mungu kasema, watu wanashangaa kwamba Mungu anasemaje. Lakini Mungu hasemagi tu na mtu, Mungu anasema na nafasi ya mtu. Amina. God is good all the times. Kutoka 12 mstari wa 23. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 23.
Kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 23. Nitasoma. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya damu ya kondoo iliyopakwa juu ya miimo ya milango ya nchi ya Gosheni, walipokaa watu gani? Wa Israeli. Mungu ilimlazimu kuua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Sijui kama nimeeleweka. Nasema kwa sababu walipaka damu, na damu iliyopakwa pale iliashiria damu ya Yesu. Unanielewa maana yake? Maana yake unapopaka damu ya Yesu kwenye malango ya msimu mpya, Mungu analazimika kumpiga Farao wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopaka damu ya Yesu kwenye majira mapya, Mungu analazimika kumwadhibu Farao ili wewe uvuke salama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anamuita Israeli mzaliwa wake wa kwanza, na Farao pia ana wazaliwa wake wa kwanza. Sasa wazaliwa wa kwanza wa Farao wameshika wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatoa instruction, anawaambia kuvuka kwenye malango, there must be application of blood. Lazima damu iachiliwe kwenye malango. Nikwambie kitu ambacho labda unakifahamu kwa namna ya tofauti. Misimu mipya, wazaliwa wa kwanza aidha kwa imani ama wazaliwa wa kwanza wa cheo ama wazaliwa wa kwanza wa kutunukiwa na Mungu wanapitiaga vipindi vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi vyovyote, majira yakiwa yanageuka, wazaliwa wa kwanza lazima kuna kitu kinatokea. Ni kama taarifa inaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Taarifa kwamba you are supposed to pray more. Na hiyo taarifa inaweza kuja kama depression. Hiyo taarifa inaweza kuja kama kukosa fedha. Unajua kabisa kwamba hichi kipindi something is wrong. Ni kwa sababu kuna majira yanageuka. Sasa majira yakigeuka, adui anajua wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, wao ndio watakaopitisha neema, wao ndio watakaopitisha pesa, wao ndio watakaopitisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmezaliwa familia mko watano na we ni watatu, lakini we ni wa kwanza kuokoka, kwa Mungu we ndio mzaliwa wa kwanza. Unajua hilo. Kwa Mungu we ndio mzaliwa wa kwanza. Mungu, Biblia inasema Mungu haangalii kama jicho la mwanadamu linavyoangalia. Samuel amebeba chupa ya mafuta anaenda kwa Yese kumpaka mfalme. Yeye alipofika alikuta wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nzima ni askari, akawa angalia kimacho ya kibinadamu. Akasema katika hawa askari mmoja ni mfalme. Samuel alimwambia, Mungu alimwambiaje Samuel? Akamwambia Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Unaelewa maana yake? Hata nabii anaweza akaangalia tofauti na anavyoangalia Mungu. Samuel was a prophet, lakini bado aliangalia tofauti. The least expected ndio yule yule Mungu anamuanoint. Mungu akaikataa nyumba nzima, akamwambia huyu Yese hajakwambia ana mtoto yuko machungani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni msimu mpya, majira yanabadilika na Mungu anamuordain mtu wake. Ni kipindi majira yanabadilika. Nataka nikwambie wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa wokovu, wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa kutoka kwenye tumbo la mama, wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa kupakwa mafuta na Mungu, lazima ujue hichi kipindi kuna vitu vitakufuata. Majira yanapobadilika, adui hata kuacha. Adui hawezi kukaa kimya akijua there's something good coming your way. God is good all the times. Kama kuna zawadi ambayo itakupush forward sana kipindi wakati umekwama is love. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunda la kiroho ambalo wengi labda wanalichukulia kawaida, tunda linaitwa upendo, lakini kama ndani ya moyo wako unapenda kweli kweli, nataka nikwambie kuna kitu Mungu lazima alazimike kukifanya, kwa sababu Mungu ni pendo. God is good. Wazaliwa wa kwanza, mnanielewa? Tukisema tuangalie kanisa kwa namna hiyo, utakuta robo tatu ya kanisa ni wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu wengi ni wazaliwa wa kwanza kwa sababu Mungu alikuchukua akakuappoint, akakuanoint na wokovu. Akasema wewe utakuwa mlango wangu wa kupitisha wokovu kwenye familia. Ukaokokaga huko miaka 2000 na nyuma, ukaanguka, ukaokoka tena ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tunaijua hiyo kwamba hapo kuna watu wameshaokoka mpaka mara 4? Kuna kipindi uliokoka kwa moto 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 miezi miwili ukapiga mwereka. Ukainuka tena ukaenda kuokokea nje kidogo ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kule ukadumu mwezi mmoja ukala mwereka. Ukarudi huku sasa ndio utu uzima, ukaja ukasema sasa naokoka. Sasa naokoka. Yote ile ilikuwa the call of God. Mungu alikuwa amesha kutenga mapema akakufanya uncomfortable with sin. Bwana Yesu asifiwe. Roho akikuita anakufanya kwanza uione dhambi kama ni adui yako, hata kama unaifanya. Ukimaliza utasikia ndani yako kwamba that was not me.
Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hapo umeshaanza kuitwa kama mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimemtunuku uzaliwa wa kwanza. Wakati kuzaliwa alikuwa wanane. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Zaburi ya 89:27. Zaburi ya 89 mstari wa 27, msomaji wangu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 89 mstari wa 27. Nitasoma. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudie tena.
Zaburi 89 mstari wa 27. Nitasoma. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza wa kujaliwa. Kwa hiyo ukishaona karakta zote za mzaliwa wa kwanza zimehamia kwako, wala usishangae ukajifariji ukasema lakini kaka yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaka yupo, mimi watatu. Hapana, watakatifu kuna uzaliwa wa kwanza wa kujaliwa, na anasema nikishamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza nitamfanya kuwa juu ya wafalme wote. Maana yake nini? Kufanywa kuwa juu ya wafalme wote. Watu wengi wanafikiri utachukuliwa tu chini utaketishwa juu. No. Mungu anachofanya kwanza, anakufanya mzaliwa wa kwanza kwa kukujalia, alafu anaweka kiti juu. Kupanda utapanda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda utapanda mwenyewe. Tumekuwa tukijifariji sana tukisema kwamba nimeketishwa juu sana. No, no, juu sana tunafika kwa maarifa. Juu sana tunafika kwa sababu we are equipping ourselves for greatness. Lazima ndani yako ujiandae kwa ukuu, ndio utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo wa Kiingereza unasema anywhere your mind goes, your body will follow. Popote ambapo ufahamu wako utakwenda, ukiipeleka huduma yako kwenye mipaka ya mataifa mengine, itafika kwenye mipaka ya mataifa mengine. Ukiipeleka huduma yako kwa ufahamu wako mataifa yote, itafika mataifa yote. Ukiiacha huduma yako pale pale ilipo, itabaki pale pale ilipo. Kwa hiyo Mungu anachokifanya cha kwanza ni transformation of the mind. Transformation of the mind through the blood of Jesus. Kuubadilisha kwanza ufahamu wako kupitia damu ya Yesu. Maana najua ufahamu utakapofika, mwili wako utafata. Labda mwili wako saizi hauna passport. Bwana Yesu asifiwe. Hauna passport, hauna TIN number, hauna visa ya nchi yote. Lakini ufahamu wako tayari umeshafika mataifa mengine. Mimi chakato itafata baada ya ufahamu kufika kule. Ufahamu ukishafika kule unapoelekea, mwili utalazimika kujisqueeze. Bwana Yesu asifiwe. Mwili utalazimika kukesha. Kuna watu watakaa baada ya hizi siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo tunamaliza siku 21. Kwa ambaye unasali hapa na ulikuwa hujui, leo tunamaliza. Lakini wewe unaweza kuanza kesho. Amina. Unaweza ukaanza ukahesabu wiki tatu, unasema kwamba nipo katika maombi ya mfungo. Nikwambie, anayefunga na kuomba chochote anachokifanya kinakuwa kina ladha inaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anayefunga na kuomba, muulize mtumishi, imekuwaje anaimba na unamuona Roho Mtakatifu? Hali ugali siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila siku ni siku ya ugali. Kuna siku ni siku ya kuombea tu huduma. Kuna siku ni siku ya kuombea nyimbo. Kuna siku ni siku ya kuombea unachoenda kukifundisha. Kuna siku ni siku ya kuombea unachokwenda kupika. Bwana Yesu asifiwe. Pishi lako litaongezewa ladha litakapoadiwa ndani yake Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana ladha huko ofisini, huko kila unapopita, ladha yako ni nini? Ukikosa ladha utakuwa na kiherehere. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hii injili inaeleweka jamani? Nasema kuna kitu kilikuwa ndani ya Daudi ilikuwa haiwezekani kumpuzia, si ndio? Kuna kitu kilikuwa ndani ya Daudi ukawa unajua kabisa this man is great. Akatajwa akiwa machungani, yule mtu akamtaja kwa mfalme Sauli akasema kuna kijana anapiga kinubi. Bwana Yesu asifiwe. Akipiga kinubi, I believe you will be comfortable. Akatoka kutokea kule alikotoka. Biblia inasema Sauli akampenda sana. Kabla ya ile chuki aliyomchukia, alianza kumpenda sana kwa sababu alikuwa anapiga kinubi. God is good. Equip yourself for greatness. Nasema equip yourself for greatness. Moja ya kitu ambacho nataka ukajifunze, any great leader has a great habit. Kiongozi yote mkuu ana tabia fulani kuu, ana tabia fulani ya tofauti. Jichunguze, kuna kitu gani cha tofauti ndani yako ambacho kesho yako itamshukuru wewe wa leo.
Kama hauna, kakiongeze kuanzia leo, maana nimehubiri leo majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza ukajiwekea kwamba mimi siku haipiti bila sura 5 za Biblia. Watakatifu katika Watanzania milioni 60 hawafiki milioni 20 wanaofanya kama wewe, wanaosoma hizo sura 5. Maana yake Mungu akiwa anachagua great people wachache hawezi kukuacha. Nenda kajichunguze katika wiki zako. Mwaka wangu wa kwanza wa kuokoka sikuambiwa na mtu. Nilisikia sauti ndani inaniambia funga siku 3 mwaka mzima. 3 3 3 3 mwaka mzima. Sehemu nilipookokea nikamsikia baada ya mwaka mmoja ama miaka kadhaa mtumishi wa lile eneo anasema hawa vijana ninaoishi nao hapa wanakula siku 3 za wiki alafu 4 wanafunga. Nikaja kugundua mimi na hao tumepishana siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi nikiwaangalia na kitamani kilicho ndani yao. Kwa hiyo distance kutoka nilipo mpaka walipo, mimi nakula siku 4, wao wanakula siku 3. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kila unachokitamani kinakutamani, lakini sio huyu not this version of today. God is good all the times. Greatness tunayoitamani inasubiri tuwe equipped for greatness. Bwana Yesu asifiwe. Vita kubwa ya mzaliwa wa kwanza katika misimu mipya inamfuata kwenye ufahamu. Depression inakuzuia kuwaza kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Sonona inakuzuia kuwaza kwa kina. Kuna vitu vikikusonga vingi, thinking capacity inapungua na unakuwa slow. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa slow kuna muda ni madhara ya uchungu. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja na mimi Yohana. Yohana sura ya 6 mstari wa 54.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Nitasoma.
Amen.
Yohana sura ya 6 mstari wa 54.
Amen.
Imeandikwa.
Amina.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Alafu Biblia inasema nitamfufua. Kumfufua huko utamuidentify vipi? Maana yake damu ya Yesu inaweka identity. Damu ya Yesu inatofautisha kwamba huyu atafufuliwa mwishoni, huyu ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Your spirit can be alive when you are dead if you have the life of Jesus when you are alive. Sijui kama hapo nimeeleweka. Nasema nafsi yako, mawazo yako, maandishi yako na legacy yako ina uwezo wa kubaki hai wewe unapoondoka kama ulivyoishi ulimuishia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi tunachokifanya saa hizi kinaweza kikaonekana kama waste of time mpaka muda utakapofika ndio utajua kwamba unachokifanya sasa hizi kitaishi hata baada yako wewe. Maana yake ibada kama hii ya leo, hii ibada itaendelea kuwa hai mpaka wewe utakapoondoka. Kwa hiyo hakikisha kila ibada kuna kitu umekichukua kwenye ibada umeondoka nacho nyumbani, kwa sababu ibada haifi. Hii ibada itakapoisha tutaondoka hapa, tafagiliwa, tutaondoa viti, lakini ibada ya leo ndani ya moyo wako haifi. Na ndio maana Biblia inasema siku moja mbele za Bwana ni kama siku elfu, si ndio? Na ni ngumu wewe kuishi siku elfu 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 kama ibada ulizofanya. Maana yake kila ibada uliyofanya ina kaunti siku elfu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Biblia inasema ingawa Abili amekufa, sadaka zake zinafanya nini? Sadaka zinaishi ambazo alishazitoaga. Na leo sadaka zimebaki hai. Katika ibada ya shukurani hivi kuna uhai unaingia ndani ya maisha yako ambao hata ukiondoka duniani huo uhai unabaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maki inabaki. Kwa hiyo labda nikutanulie wigo wa kushukuru kwako, usiishie kushukuru kwa ajili ya hapa tu. Usiishie kushukuru kwa ajili ya vile unavyoviona tu. Shukuru hata kwa watakaokuja ambao umewafungulia njia kwa sababu ya ulichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru mpaka kwa ajili ya nyumba yako uliyoacha nyumbani, vitu ulivyoviacha, kwamba Mungu, ninarudi kwa ibada ya leo, nimetengeneza covenant of peace. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akawepo hapa kwenye ibada na haongei neno lingine, anasema tu covenant of peace, covenant of peace. Ninatengeneza agano la amani, nyumba yetu tusifarakane. Watakatifu, kuna watu leo hawana msaada ni kwa sababu tu nyumba ilipigwa mshale wa faraka. Everybody is alive but no one is helping anyone.
Si ndio jamani? Kila mmoja yuko hai, lakini hakuna wa kumshika mwenzake kwa sababu ya mshale wa faraka. Sasa anainuka kuhani mmoja, wakati watumishi wanaimba, huyo anafundisha, yeye moyoni anasema covenant of peace, covenant of peace, agano la amani. Kukawe na agano la amani kwako kwa jina la Yesu. Ninatamka covenant of peace in Jesus name. Covenant of peace in Jesus name. Covenant of peace in Jesus name. Watakatifu, kuna maamuzi hauwezi kuyafanya kama hauna peace. Ndio maana adui hata kuvuruga vuruga kwenye kila eneo atavuruga tu peace. Biblia inasemaje? Kwa nitakwenda taratibu maisha yangu yote kwa sababu nina nini? Nina uchungu. Kwa sababu ya kuna watu wanafanya vitu ambavyo wangeviweza kwa muda mfupi wanafanya kwa mwaka mzima kwa sababu ya uchungu. Na nataka nikwambie hilo ni moja ya shambulio kubwa sana adui amepiga kizazi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna mtu aliniambia most of the happy people don't smile in pictures. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wenye furaha watabasamu kwenye picha. Angalia picha za leo zilivyojaa matabasamu, ndio ujue kwamba wengi hawana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wenye furaha kwenye picha ndio wale hawana mapozi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupiga na mtu picha 10 zote unaambia basi badilisha pozi? Bwana Yesu asifiwe. Hajui cha ziada cha kufanya, but their life is very happy. Lakini kuna wale wenye mapozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wenye kila pozi. Picha amekaa hivi, mara kaokota kiatu, mara kasimamia kichwa, lakini deep inside mtu wako tunauona, tukiomba tunauona mtu wako ulivyoloa machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikuingiza kwenye covenant ya peace, amekuingiza kwenye covenant ya wealth. Lakini wengi wanapokea sana wakisikia receive the covenant of wealth, wanajua pesa inakuja kesho. No, peace, I mean wealth starts with peace. Bwana Yesu asifiwe. Abundance inaanza na peace. Mungu akitaka ufike salama Genesareti, anatuliza mawimbi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama na anakemea mawimbi, anayaambia mawimbi simama na mtafika Genesareti. Walipoelekea kule walikuwa wanafanya, walienda kujifunza, wao hawakufanya huduma. Yeye alimuokoa tu mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akamuombea yule mtu na akamwambia baki hapa usimulie nilichokufanyia. Maana yake impartation uliyoipata kwangu ipeleke Dekapoli. Imagine mapepo nimeyatoa kwako, yameingia kwa nguruwe, yameingia kwenye maji. Maana yake hapa hapa Genesareti pamebaki na shida. Si umeelewa ndio maana yake? Maana yake hapa Genesareti pamebaki na shida. Sasa na mimi nageuka niondoke, unaniambia nitakufuata popote uendapo. Mimi nakwambia rudi nyumbani ukasimulie Mungu aliyokutendea. Nini unajifunza kwenye hiyo passage? Kuna kipindi isolation ni mwanzo wa elevation. Bwana Yesu asifiwe. Isolation, ukihisi umeachwa peke yako, ndio kipindi cha kuinuliwa. Usifikiri ilikuwa ni rahisi kwa yule mtu, hajui Biblia, hajui neno, anamjua tu Yesu kwa sura na aliombewa mara moja. Alafu anataka amfuate. Anamfuata kwa sababu gani? Hana mwanzo wa maisha. Hana namna ambavyo ataanza, kwa sababu ni mtu mzima na amekuwa kichaa maisha yote, na aliyemfungua mji umemkataa. Sijui kama umenielewa mtakatifu. Nasema hivi, Yesu alipomfungua yule mtu wa makaburini, mji ulimkataa Yesu. Kwa hiyo technically na yule ambaye amefunguliwa watu wamemkataa. Siku zote watu hawawezi wakashirikiana naye. Na pale pale aka face rejection kwa wale watu, akaambiwa pia na Yesu, na mimi pia sikupokei, irudi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utajihisi uko peke yako, hata Yesu amekuacha, ndio kipindi chako cha kuinuka. Sijui umenielewa. Kuna kipindi utahisi hata Yesu amekwambia rudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu nimekufuata, nimevikana vyote na it seems kama na wewe pia umenikana. Umeshawahi kuiona hiyo hali? Unahisi kwamba Yesu pia amekukana. Unaambia Bwana, nimeachia vyote, lakini na ile pesa nimeikosa Bwana, nimekosa amani. Unaambiwa rudi nyumbani, kasimulie niliyokutendea. Hakuna sehemu tumeambiwa yule mtu alikufa na njaa. Hakuna sehemu tunasikia yule mtu aliaibika. Lakini nikwambie habari njema kuhusu yule mtu. Alienda kufanya injili katika Dekapoli, miji 10. Alikwenda kufanya miujiza katika Dekapoli. Nataka nikwambie kipindi hicho cha rejection, rudi kweli nyumbani, alafu endelea kumsimulia Yesu kwa wema. Rudi kwa watu wa kwenu, alafu nenda kawaambie kwamba God is good even when he is silent. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kipindi ambapo biashara yako, uchumi wako, huduma yako itaenda kwenye miji 10. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mkuu yoyote aliyeinuka ambaye hajawahi kupitia kipindi cha uchungu. Hakuna mtu mkuu yoyote aliyeinuka Hajawahi kupita kipindi alichojihisi yuko peke yake na amekataliwa. Hakuna mkuu yoyote ambaye hajawahi kuface persecution. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitembelewa na rafiki yangu mmoja amesoma Uingereza. Kuna siku akaniambia hivi, mtumishi Yusto, hivi nyinyi mnaotaje ndoto mbaya mnakabwaje? Mimi unajua mimi siwaelewi. Nikamwambia shida, kwa nini umeuliza hili swali kwanza kabla sijajibu? Akaniambia yeye hajawahi kuota ndoto mbaya. Yeye ni mdada wa miaka zaidi ya 24. Hajawahi kuota ndoto mbaya, hajawahi kukabwa, hajawahi kujikwaa, hajawahi kukutwa na shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jibu nililomjibu ni kwamba hauna impact kwenye ulimwengu wa roho wala wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. If you are not facing any persecution, you don't mean anything. Fame is not impact. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa famous lakini hauna impact. Unaweza ukawa na fedha lakini hauna impact. Ukikosa impact, hakuna ulimwengu utakao kushambulia, wa mwili wala wa roho. Lakini kitendo kwamba unashambuliwa ni kwa sababu you are impactful. Na Mungu hafanyi kazi na watu ambao wapo wapo tu, anafanya kazi na watu ambao they are impactful. Ukisikia pesa ya mtu aliyeokoka inapingwa kwa sababu pesa yake nyuma ya currency kuna impact. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naweza kapita tu kwenye uwanja umekaa vibaya, ambia ni mimi hapa, mimi hapa napiga shopping mall mpaka watu wanashangaa. Alafu baadaye unamuungia nauli. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia ni mimi nashangaa hapa wanapaachaje? Yani wanapaachaje hivi? Mimi nikipata fedha, ma concert itakayofanyika hapa da. Wewe acha. Kina Meschino, kina nani hawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nyuma ya fedha yake kuna impact. God is good. Na kuombea ukawe na impact kwa jina la Yesu. Na kuombea kitu ninachokiomba kwenye kanisa hili, tukawe ni watu ambao tutakichallenge kizazi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje mtu alishakufa alafu unatamani ungekuwa na nguvu kama yeye? Alishaondoka alafu unakikimbiza kiwango chake. Ndicho ninachotamani, tukawe ni waabudu ambao tutaacha impact itakao challenge watakao kuja watamani kuwa kama sisi. Lakini jibu lake linaanza na ibada. Watakatifu, nilifundisha nikakwambia, ukishukuru unabeba mimba ya Yesu. When you are thankful you become pregnant of Jesus. Na nikwambie mimba ya Yesu haikai milele, inakaa miezi 9. Na ukishazaa tutajua kwamba umemzaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you inatengeneza embryo inaitwa baby Jesus, the embryo of Jesus. Kuna kitu utabeba ndani yako na hiyo miezi utaiona tofauti. Hicho kipindi utaona umebeba maombi ya tofauti. Kuna vitu utakuwa ufanyi, kuna sehemu utakuwa uendi. Utajua kabisa kwamba I am pregnant of Jesus. Na ukija kujifungua kila mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye familia aliyotokea Yesu kulikuwa kuna matajiri wengi sana. Mmoja ni Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa matajiri wengi sana, lakini siku zinavyozidi kwenda hatuoni utajiri umepotelea wapi mpaka anatokea Yusufu seremala. Na kwenye familia ya Yusufu seremala anainuka mfalme wa ulimwengu. Umenielewa mtakatifu? Wengi ambao wanainuka, wanapoanza kuinuka, they don't look like they will rise. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaoenda kuinuka, usifikiri ni hali ya kawaida. Siku mama yake Yesu ana uchungu wa kumzaa Yesu, hospitali zote katika ule mji zimejaa mpaka kwenda kujifungua yule mtoto kwenye zizi la ng'ombe. There was an impact in the realm of the spirit. Kulikuwa kuna impact kwenye ulimwengu wa roho, na adui alikuwa hataki yule mtoto azaliwe popote pale. Na ndio maana hoteli zote zikajaa. Watu wengi wakiulizwa hilo swali wanasema kwamba ni sababu kulikuwa ni kipindi cha sikukuu. Sikukuu ipi ikiwa mwenye sikukuu ndo alikuwa anazaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na sikukuu, kulikuwa na impact. Kulikuwa na impact ya anayekuja. Kulikuwa kuna kishindo cha anayekuja. Kwenye misimu mipya kuna watu wanakaukiwa, ni kwa sababu mna kishindo. Ukikata tamaa ndio adui anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. I pray you become impactful in Jesus' name. Your finances become impactful in Jesus' name. Ukisikia kitu chochote kinakukatisha tamaa, kiongeleshe kwamba I am impactful. Maombi yangu yana impact. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna kizazi Mungu anakitafuta, anataka tufike hatua tuombe mpaka wachawi washindwe kuruka kwenye mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikipiga magoti nikianza kusema rima shata mando robosaya, katika hilo anga kunakuwa na no fly zone. Lakini nikupe siri ya kinywa chenye nguvu ni kuacha umbea. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya midomo kutembea na mafuta ya Mungu ni kuacha kupepeta mdomo hapo pagumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Midomo inayosengenya haikai na upako.
Isaya sura ya kwanza mpaka sura ya 5, Isaya alikuwa anakaa kwenye vijiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akipita mtu naye anaangalia sasa, Bwana, umeona ule mguu nimeuona. Bwana Yesu asifiwe. Na sura ya 6 ameingia hekaluni kama ilivyokuwa kawaida yake. Ameingia hekaluni anaona zaidi ya hekalu. Sijui unaelewa. Isaya alikuwa zamu yake, sijui unaelewa. Alikuwa kwenye zamu ya hekaluni. Alipokuwa kwenye taratibu za hekalu, akashangaa anaona beyond hekalu. Akaanza kuona wazee 24, anaona wenye uhai wanne, akaona mbele ya kiti akasema no, this is not normal. Kutokana na nilichokisoma, yule anaitwa mzee wa siku. Pale pale akarudi nyuma akasema ole wangu mimi mwenye midomo gani? Midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni maono kwa sababu ya umbea. Hauoni maono kwa sababu ya majungu. Marafiki waliokuzunguka wote wambea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuongelesha nini? God is good. Mungu haongei na wambea. Utakavyozidi kutulia katika maombi, utakavyozidi kuongea mengi ukiwa umefumba macho, ukifungua macho mdomo unakuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajipime ambayo una uwezo wa kuomba lisali moja. Kuna maneno yanapungua kimwili, na linapopungua lile lisali moja, kuna maneno yanaongezeka kimwili. Ndani ya maombi tunamaliza maneno ya siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kusema ndarabakoria ndarabasatarabakoria oh rabababa, pale unamaliza maneno ya siku nzima. Ukija huku nje maneno yako yanakuwa calculated. Kuna watu mmeokoka lakini hamjui hata mliyemuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Uliyemuumiza umjui, uliyemkwaza na neno lako umjui, kwa sababu umeongea sana. Kila ulipopita umeongea, kila ulipopita umeacha maneno, alafu bado you want God to speak to you. It is impossible unless ni kizazi ambacho hakuna wa kuongea naye, basi atakufuata kama Isaya. Lakini kwa sasa hizi ambavyo tuko wengi, wewe uongeleshwi. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka jamani? Jamani, tuwe tuna maombi ya kuomba. Maneno jamani, mdomoni ni sehemu ya printing tu ya kutoa nje, lakini maneno yanatoka moyoni. Moyo ukiwa mtupu lazima mdomo uwe mchangamfu sana. Tumeeleweka kule nyuma jamani? God is good all the times. Nasema your tongue will be anointed if you pray. Your tongue will be anointed if you calculate what you speak. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wako, na labda nikwambie, maisha yetu yanategemea sana tunayoyasema. Maisha yetu yanategemea sana midomo yetu. God is good all the times. Twende sasa hizi tukakalculate kwa siku tunaongea vitu vingapi. Nikupe hii assignment, anza sasa hizi kuhesabu usiku umeongea na watu wangapi na umeongea nini. Nenda kakalculate sasa hizi. Siku nzima hii nimeongea na watu wangapi? Toka asubuhi nimekutana na fulani tuliongea nini? Mchana ukianza kucalculate hivyo, you will be mindful of what you speak. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia great leaders wana great habits. Moja ya great habits ni kuwa na mahesabu, sio tu ya fedha, mpaka ya unavyoviongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Bwana Yesu asifiwe, mtaa unaitwa Jobless, nilikuwa napenda kwenda huko na nilikuwa nimeokoka. Kipindi naokoka bado nikawa naenda kwenda, maana ilikuwa ni sehemu naenda sana nikiwa sijaokoka. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa jobless na sehemu inaitwa Jobless, kwa hiyo nikawa naenda kutulia Jobless. Nikifika pale yanayoongewa nikawa nasikia kama navuja. Nikirudi kwenye maombi namwambia Mungu nakusanya, nakusanya. Roho akaniambia hauhitaji kukusanya, unahitaji kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Jobless ndio pana kunyonya. Labda upo hapa bado unatembelea Jobless. Nikupe pole. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuwa na maombi ya restoration kuanzia Januari mpaka Disemba kwa sababu hauamini kama unacho. Kuna watu kila maombi yakianza lazima aanze urejesho. Baba, narudisha karama yangu, narudisha biashara yangu. Utarudisha mara ngapi? Anza sasa hizi kutunza ulichorudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha yako yatakuwa impacted sana na maamuzi kuliko maombi. Amina. Nasema maisha yako yanategemea maombi, lakini pia yanategemea maamuzi. Wengi sana tunaomba pasipo maamuzi. Ilifika hatua nikamwambia Mungu siendi jobless tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoacha polisi wakaanza kwenda, wakawasomba, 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 na tulipopandika tulikuwa serious, tukapandika mpaka ukutani jobless. Bwana Yesu asifiwe. Pale tulipopandika pakapigwa rangi na kijiwe kikawa kime. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilianza na mmoja kuondoka pale. Unaweza ukazani kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kila utakayemkuta kaharibika atakwambia makundi yamemharibu. Mwanzisha kundi hutamsikia. Si ndio? Unaweza ukazani kwamba jobless ina walezi wengine, alafu wewe ndio umeokoka, kumbe wewe ndio mlezi wa jobless. Ukitoka jobless watu huku wanatawanyika wanapata kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanampotevu ili Mungu kumrudisha kwa baba yake, ilibidi mji mzima ukose fedha. Biblia inasema nchi yote ikaingia kwenye uhitaji, eneo ikaingia kwenye uhitaji kwa sababu ya mtu mmoja aliyetoka kwenye nafasi. Umenielewa mtakatifu? Mtu mmoja aliyetoka kwenye nafasi anaweza akasababisha nchi nzima. Imagine mpaka yeye mwenyewe akaanza kutamani makombo ya nguruwe. Kwa nini Biblia imekuwa specific ikasema makombo ya nguruwe? Kwa sababu ni haramu kwa watu wa Judaism, wa Israeli kushikata nguruwe. Ni haramu kwao kushika nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia alitamani cha nguruwe, alitamani kilicho haramu na kinacholiwa na haramu kwa according to wao. Ni kwa sababu yeye toka kwenye nafasi. Labda umetoka kwenye nafasi, ndio maana uchumi wa ile ofisi haupo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kwamba kuingia kwenye ofisi fulani ndio nimekaa kwenye nafasi yangu. Ghafla unaingia kwenye ile ofisi yote inafilisika. Umeshawahi kukuta hiyo, eh? Unaingia ofisi fulani unasikia imeuza hisa zake, imeuza na nini, wanakuambia tunauza na meza, tunauza na wewe mwenyewe na kiti chako kinauzwa, lakini unaambiwa tupokea mshahara wako wa mwisho, potea. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo ofisi imeface challenges kwa sababu aliyeingia pale hajakaa kwenye nafasi. Kuna sehemu Mungu alimwambia nenda, nenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Unasikia kitu kinachopiga kelele ndani yako. Sikwambii usifanye kazi, nenda kafanye kazi, lakini ukiwa ndani ya kazi muulize Mungu, niko Ninawi ama niko Tarshishi? Bwana Yesu asifiwe. Niko Ninawi ama niko Tarshishi? Kuna watu umepitishwa kwenye kazi ili mkusanye mtaji mfanye biashara, na umeshatulia kwenye hiyo kazi, umepoa na umetulia pale, na ile kazi kweli imeanza kupoa, na unamuomba Mungu increment, lakini Mungu anakuambia there is no increment here. I brought you here for business. This place ni ili ufanye biashara. This is a stepping stone. Wewe umeifanya kama destination. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Wakristo ambao tumefanya stepping stone destinations tupo? Sehemu ambayo tumetumwa tu pale, nenda kakanyage ili nijiwe huku maji huku maji, alafu vuka nenda sehemu ya pili. Umekaa pale unaambia Mungu, ninaomba nikanyage la juu zaidi. Mungu anakuambia hakuna la juu zaidi, nataka ukanyage hapo uruke kwenye biashara. You are business oriented only in your dreams. That is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kuna wafanyabiashara wa ndotoni, eh? Usiku anaota maduka makubwa, anawashauri wenzake wanafanikiwa, lakini yeye. Naomba twende Yohana 6 mstari wa 56. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 56.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 56. Nitasoma.
Amina.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una Yesu ndani yako, lakini Yesu asiwe, Bwana Yesu, sijui kama naelewa, naeleweka. Yesu anaweza kuwa ndani yako wewe, lakini wewe hauko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza kukaa moyoni mwako, lakini wewe haujakaa moyoni mwake kwa sababu ya vile ambavyo unatenda. Nilikwambia kupendwa tunapendwa wote, lakini kuaminiwa ni kutokana na track record. Ndio maana kuna baba wa kiroho anaweza akakuombea kidogo sana, lakini atakayotokea ni makubwa kutokana na track record, anavyoaminiwa na Mungu. Ukamwambia baba, I am facing challenges, akakwambia mwanangu nipe mikono. Mungu nina clear njia yake kwa jina la Yesu. Hakukemea wala hakutoka jasho. Ni kwa sababu gani? Track record yake na yako ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, usitafute tu Yesu kukaa ndani yako, tafuta wewe pia kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi mabaya hayatakutokea ukikaa ndani ya Yesu. Kuna ndoto nyingi mbaya hutaota ukikaa ndani ya Yesu. Kuna vitu vingi, kuna ajali nyingi sana tutaziepuka tukiwa ndani ya Yesu. Tunaweza tukawa tumekaa kikundi, lakini kuna mtu mmoja yuko ndani ya Yesu na matunda yataonekana. Moja ya faida za kukaa ndani ya Yesu ni kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema tuzae matunda yaipasayo toba. Kayaangalie matunda yako yamebeba nini. Ukizaa matunda ambayo yamebeba mafarakano, bado haujamzalia matunda Yesu. Ni mpaka matunda yako yaionyeshe toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Watu wanatakiwa wakiangalia biashara yako wamuone Yesu. Watu wanatakiwa wakiona ofisi yako wamuone Yesu. Watu wanatakiwa wakikuona hata kwa ubavuni watafute kukuona kwa mbele, kwamba huyu kuna kitu cha tofauti. Akikuangalia mbele anamwambia, ah, mama mchungaji, wewe umeokoka?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kujieleza hivyo kwenye kizazi chetu. Nikiwa na miaka michache ya wokovu, nimetoka tu kuokoka, Roho Mtakatifu aliniambia nikiwa nimekaa ofisini. Nilikuwa nafanya kwenye taasisi ya kifedha. Nilipokuwa nimekaa kwenye ile ofisi nikasikia ndani, omba chochote. Sikuwa na uelewa mkubwa kipindi hicho, nikaambia naomba upako, naomba nguvu za Mungu. Nilipotamka naomba nguvu za Mungu, sauti ile ilinyamaza, haikunijibu. Wakati nafunga ile ofisi, kwa kuwa nilikuwa peke yangu, namaliza, nikaambiwa nenda na Biblia nyumbani. Humo ndani sina mfuko, Bwana Yesu asifiwe. Sina zile bahasha za kaki. Nikaangalia huku, nikaangalia huku, nikajibu ile sauti, nikaambia siwezi kutembea na Biblia barabarani. Nikaambiwa tena ondoka na Biblia, nenda nayo nyumbani. Na hiyo ni Biblia naachaga ofisini. Nikaijibu tena ile sauti, siwezi kutembea na Biblia barabarani. Ile sauti ikanijibu, ukishindwa kutembea na neno langu, huwezi kutembea na nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaishika ile Biblia kwa moyo wa dhati. Kwa mara ya kwanza nikakatiza mtaani. Kuna jamaa akaniambia, wewe muuni. Wewe umeokoka. Na ananifuata, tukaingia wote kwenye daladala Karume pale. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia Karume kwenye daladala pamoja, akashika bomba afu akaniangalia kwa uso wa tofauti. Akaniambia, Yusuf umeokoka kweli? Nikaambia nimeokoka. Akaniambia ubarikiwe. Akabadilisha sauti. Kutokea pale sikujisikia tena embarrassed kutembea na Biblia. Wengi tunataka tutembee na vya Mungu, hatutaki kutembea na neno la Mungu. Wengi tunatamani Mungu ajitokeze ule wakati ambao sisi tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati ambao ni convenient kwako, lakini when it is convenient to God you are not available. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati unamhitaji, tatizo likiwa kubwa, uko vizuri kunyenyekea, unanyosha hata fimbo kama Musa. Bwana nagawanya maji. Huwezi kugawanya maji kama hukukaa naye Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna kanuni eh? Amina. God is good all the times. Na niruhusu niseme, hauwezi kulala kwenye mapaja ya Delila ukaamka kwenye kifua cha Ibrahim. Amina. Kuamkia kwenye kifua cha Ibrahim kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala kwenye miguu ya Delila utaingia gharama ya kukuza tena nywele. Amina. Na ukitulia kwenye maombi kama Lazaro utakuja kuamkia kwenye kifua cha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna Yesu tumemtengeneza kwenye maisha yetu na tunataka tutembee naye mtaani. I'm telling you that is not Jesus. That Jesus we are making up, he lives on the moon, not in heaven. Yesu tunayemtengeneza ambaye tunamfanya tunavyotaka sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamfanya tunavyotaka sisi, ambaye atajibu asipojibu kwa mganga umekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mkristo nimempigia simu humu humu ndani, nikamuuliza mbona huje kanisani? Akaniambia nitakuja tuongee kirefu. Humu pamoja na moto wote unaotembea humu. Ananiambia nitakuja tuongee kirefu kwa sababu nimetoka kwa mganga. Nikamwambia wewe akili una. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na miujiza yote inayotokea humu umeenda kwa mganga. Ananiambia ndio maana nakosa amani ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kama 2024 unakwenda kwa mganga, nataka nikwambie pia waganga wanatupigia simu tuwaombee wanaumwa vichwa. Napokea simu. Anasema mimi naitwa fulani, ni fundi stadi. Fundi stadi una shida gani? Unamwambia mchungaji niombee kichwa kinauma. Wewe unaenda kwa huyu akakuague umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo ukijisikia convenient kwako unarudi kanisani, alafu uliowaleta kanisani wakipata miujiza unarudi kwa mchungaji na nguvu kabisa ya kusema kwamba mchungaji, yani hapa nilipo nasikitika kwa sababu wakina fulani nimewaleta alafu wao wameshahudumiwa. Biblia inasema those who wait upon the Lord shall receive their strength. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakaongoja wakati wa Bwana, wale ambao watamgoja Bwana. Wenzako uliwaleta kweli walichelewa kuja, lakini toka wamekuja wametiririka na Bwana. Wewe umetiririka na Bwana kidogo, umetiririka na nani, na Anzula kidogo, umeenda huku kwa nani, umerudi umekuja kanisani, jibu lazima lichelewe. Maana unaporudi mbele za Mungu lazima aanze na purification, haanzi na testimony. Wengi sana wametoka kwenye uwepo afu wakirudi wanataka waanze na testimony. No, welcome for your purification. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Jamani, nasema hivi, kunyoa inatokeaga, lakini utasubiri mpaka nywele zikue ndio utasukuma nguzo. Amina, eh? Inaweza ikatokea labda na wewe umenyoa, labda na minyoa, lakini ni mpaka nywele zikue ndio tutasukuma nguzo. Hatutasukuma nguzo kawaida. God is good all the times. Tukisema tuzoom jicho la kiroho, unaona vipara vingapi? Angalia kushoto na kulia.
Bwana, huku mbele usiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, umeona vipara vingapi? Sasa ni mpaka usage ngano kwanza, alafu nywele zikue tena. Kwa hiyo labda hizi siku 21 tulikuwa tunasaga ngano na leo nywele zimekuwa, unarudi kusukuma nguzo kwa jina la Yesu. Nasema urudi kusukuma nguzo kwa jina la Yesu. Zisukume nguzo na Wafilisti wote wadondoke. Biblia inasema Samsoni katika kufa kwake aliwaua Wafilisti wengi kuliko alivyokuwa hai. Ninatamka, in your absence your enemies will be destroyed more than in your presence. Bwana Yesu asifiwe. You are not great until you are talked about in your absence. Wewe sio mtu mkuu mpaka impact yako itakapokuwepo sehemu ambapo haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiondoka sehemu wamefutika kama wamekufa miaka 20 iliyopita. Ukiondoka himaya fulani, unajua we umeshawahi kuishi sehemu tofauti tofauti. Ukiondoka sehemu, labda wiki iliyopita ulikuwepo sehemu, leo hii wakikaa wakaongea sema lakini yule mtu ni wa tofauti. Maana yake you are impactful and you are great. Bwana Yesu asifiwe. Greatness inazungumza in your absence, sio presence. Kwenye presence inachozungumza kinaitwa hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuona kuna siku niliona kwa macho yangu kabisa kaka yangu mmoja alipita hivi akasalimiwa na rafiki yake, mimi niko kwa mbali. Alivyomaliza kupita yule jamaa akafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Always mbele ya uso wako watu watakunafikia. Lakini watu watakaoshukuru kwa jema ulilowafanyia wakati haupo, kweli ulikuwa mwema. Na nasikia ndani kufundisha sana matunda ya Roho Mtakatifu. Tunatakiwa sana tuwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Yada tuanze kuchochea matunda ya Roho Mtakatifu. Kuna tunda wakati unalichochea kuna uma mpaka unaweza ukabadilika macho, linaitwa tunda la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la uvumilivu linachochewa kwa matendo na muda. Biblia inasema lakini matunda ya Roho ni uvumilivu, utu wema, upole, kiasi. Una kiasi kiasi gani katika kuongea ili usisababishe uharibifu? God is good. Una uvumilivu kiasi gani itadetermine umengoja kwa kiasi gani. Najua upo hapa na bado unangoja. Mungu amekuweka sehemu anakufundisha. Najua inauma ukiwa unayaweza mambo, lakini muda haukuruhusu kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Muda haujakuruhusu kumanifest gift yako and you are still waiting. Those who are waiting upon the Lord receive strength in Jesus name. Pokea nguvu zako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu zako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Najua upo kwenye darasa la kungoja. Kuna utajiri hauwezi kulelewa na tunda dogo. Lazima tunda lako liwe kubwa kama fenesi. Na kuna watu uvumilivu wao wanaohitaji kwa sababu ya kile kilicho ndani yao ni kubwa tu kama apple. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote si ni matunda jamani? Sasa wewe ambaye uvumilivu tunda lako linatakiwa kuwa kubwa kama fenesi, hamwezi kungoja sawa. Lazima wakati wako wa kungoja utazidi. Utangoja na utaumia na utaona wengi wanafanikiwa. Lakini kama unajua anayekuweka pending ni Mungu, utawapigia makofi wakati wanainuka. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari
Wa 17.
wa 17.
Yes.
Nitasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kumbe kuna faida za kuhamia ndani ya Kristo. Sio yeye tu akae ndani yako. Ukiwa ndani yake, ukifanywa kiumbe kipya, tabia na mawazo pia yanakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mtu ambaye anapambana sana kupata usingizi, lakini ghafla akiokoka tu haumuombei usingizi, lakini kutoka pale unasikia anakwambia ninalala vizuri saizi. Ni kwa sababu alipookoka amehamishwa ndani ya Kristo, ghafla amekuwa kiumbe kipya, ameanza kupata amani. Kitendo cha kwamba kuna vitu unavikosa, especially peace, ni ina maana kwamba Yesu yupo ndani yako, lakini wewe haupo ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na hayo maombi ya shukurani, tutamwambia tu Yesu akae ndani yetu. Amina. Na sisi tukae ndani yake. Maana ndani yake kuna amani, ndani yake kuna uzima. Nikizungumze nacho kisikia ndani, nasikia a major miracle kwa mtu. Ninaomba ikakutokee kwa jina la Yesu.
Nasikia major miracle. Kuna muujiza mmoja mkubwa. Wakati napita hapa nimesikia hicho kitu, nasikia major miracle. Kuna muujiza mmoja mkubwa ambao yamkini utakuwa stepping stone hata kwa huduma nzima. Ninaomba ukakutokee kwa jina la Yesu. Major miracle in Jesus name. There are miracles and there are major miracles. I hear the spirit of someone is fired up. Kuna roho ya mtu imewashwa moto. Ninasikia kuna nafsi imewaka moto. Major miracle in Jesus name. Major miracle in Jesus name. Huo muujiza mkubwa ukawe juu yako. Huo muujiza mkubwa ukawe juu yako. Bwana, ninazitamkia siku, ninayatamkia majira, ninazitamkia nyakati zikamwelekee sasa kwenye feva yake katika jina la Yesu. Zikakuelekee sasa kwa jina la Yesu. Kuna mtu amengoja muda wa Bwana kwa muda mrefu na Roho ananiambia huo muda umefika. Ninatamka ikawe kwako kwa jina la Yesu. I speak major miracle. I speak a major miracle. I speak a major miracle. Roho Mtakatifu, ninaachilia hiyo neema juu ya huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyefanya kidogo ana uwezo wa kufanya kikubwa. Mungu ambaye alitenda jana ana uwezo wa kutenda leo. Mungu ambaye alisababisha miujiza midogo sana ikatokea ana uwezo wa kufanya miujiza mikubwa. Lakini anachotuuliza, utukufu utamrudia nani? Ninatamka utukufu utamrudia Yawe. Utukufu ukamrudie Yawe. Utukufu ukamrudie Yawe. Kuna muujiza mkubwa ninauona kwenye maisha ya mtu, na huo muujiza ukaje juu yako kwa jina la Yesu. God is good all the times. Nikwambie, dunia hii ya sasa hizi Mungu hakuiumba itegemee muujiza. Amina. Aliumba itegemee kazi yako. Kazi. Amina. Itegemee utakachokifanya. Ndio maana Mungu hakumwambia Adamu akafanye miujiza, alimwambia akafanye kazi. Aipalilie bustani na awape wanyama majina. Wanyama hawakumfuata, yeye aliwafata. Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kuipalilia bustani na kuwapa wanyama majina, alafu mengine yakatokea. Usiishi kwa kutegemea muujiza, utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiishi kwa kazi utapata muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasubiria tufanye kazi ndio aachilie muujiza. Wengi sana tumekuwa tuna yale maombi, natamani milioni 100 itokee kwenye akaunti pa. Vitu nitakavyofanya watu watashangaa. Unaona kama hapa hivi nitakavyopamalizia milioni 100 pa. Milioni 100 ya paa ni kinyume na Mungu alichomwagiza Adamu. Hakumwambia Adamu pa fumba na kufumbua, simba ana jina, tembo ana jina. No, you will name them. Kazi ya Adamu ni kubwa kama kazi ya Nuhu. Nuhu aliwasimamia wote kuingia kwenye safina. Adamu aliwasimamia wote kupata majina. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukaipalilie bustani na muujiza ukaje kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaofanya kazi hii ya kanisani wanapalilia bustani zao. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ikawe juu yako huo muujiza Mungu aliyoutaja katika damu ya Yesu Kristo. That major miracle rest upon you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha kwa wewe ambaye umesoma na una CV yako na kuna vitu vyako unavyo ambavyo, I mean your credentials, unaweza ukaja navyo Jumapili ijayo, tuvibandikie mikono tuviombee. Amina. Njoo na hard copy tuziweke hapa kwa Mungu, tuziombee. Tuombe hapa tunavyomaliza hizi funga, kuna kitu Mungu amefanya. Lakini kama leo unazo moyoni na kwenye simu, lift them to God. Ziinue mbele za Mungu, mwambie Mungu, hii ndio CV yangu. Wewe ulinipa hii CV, sio nitange tange. Amina. Hukunipa hii CV ili niitumie chini ya kiwango. Mwambie Mungu, mimi nimevuka Yordani, lakini naona kama ajira hazijavuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Inaumiza sana elimu yako ikiwa imevuka Yordani, alafu wale ambao wanatakiwa kukuajiri hawajavuka. Watu wanakujibu majibu ambayo ni marahisi, lakini they are very painful, kwamba you are overqualified. How do you feel? Nani amesoma ili awe overqualified? Bwana Yesu asifiwe. Na unakosa kazi kwa sababu umezidisha vigezo. Ninatamka wanaotakiwa kusupport maisha yako wakavuke Yordani kwa jina la Yesu. Watakatifu tunatakiwa tuwavushe watu ambao hata hawana muda na Mungu, na wavusha Yordani ambao wanabeba hatima yako katika jina la Yesu. Maana mpo ambao mmevuka Yordani na destiny helper wako hajavuka Yordani. Kwa hiyo huko upande wa pili, yeye yuko huku nyuma. Badala ya kukusaidia na kuonea wivu, ninaomba avuke Yordani kwa jina la Yesu. Ninaomba uvuke naye Yordani kwa jina la Yesu. CV yako ivuke Yordani kwa jina la Yesu. Maisha yako yavuke Yordani katika jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Maombi yetu ya leo yatakuwa yamejaa shukurani.